Tanzania inaendelea kufungua fursa mpya za kibiashara ya mazao katika soko la kimataifa. Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na taasisi zake inaendelea kuratibu usajili wa kampuni za Kitanzania kwenye mfumo wa Mamlaka ya Forodha ya China GACC ili kuwezesha biashara na usafirishaji wa bidhaa za kilimo kwenda China. Fursa hii inalenga kuwawezesha wafanyabiashara wa Tanzania kunufaika na soko la China, ikiwemo baadhi ya bidhaa kuingia bila kutoza ushuru wa forodha. Mazao yanayoruhusiwa ni pamoja na parachichi, ufuta, kahawa, korosho, soya, kokoa, muhogo, karafuu pamoja na mashudu ya pamba na alizeti. Waombaji wanatakiwa kuwa na TIN number, usajili wa BRELA, leseni ya biashara, MEMART pamoja na leseni au usajili kutoka bodi husika za mazao ikiwemo COPRA, bodi ya kahawa, bodi ya korosho na bodi ya pamba. Ukaguzi na uthibitishaji utafanyika na Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA ili kuhakikisha mazao yanakidhi vigezo vya soko la China. Aidha, wizara imeunda kikosi maalum kusaidia wafanyabiashara wanaowasilisha maombi pamoja na wanaotaka kuanza mchakato wa usajili. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia 0733 800 200 au kupitia barua pepe dg@tphpa.go.tz.